Shikeni amri yangu, mzidi kupendana kama Baba alivyo upenda ulimwengu. Mimi ndiye njia na kweli na uzima, ukinifuata utaona Baba yangu, utaona Baba yangu. Naenda kwa Baba na kuandaa makao, nitarudi tena. Sifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningalisema, nitarudi kwenu, warudi, tarudi, tukaishi. Mimi ndiye njia na kweli na uzima, ukinifuata utaona Baba yangu, utaona Baba yangu. Naenda kwa Baba na kuandaa makao, nitarudi tena. Sifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningalisema, nitarudi kwenu, warudi, tarudi, tukaishi.
Sisi tu wana wa baba mmoja, eh.
Tuliumbwa na Mungu kwa kusudi lake.
Tupendane, tuungane, tuwe na umoja. Sisi tu wana wa Mungu, eh.
Tuliumbwa na Mungu kwa kusudi lake.
Tupendane, tuungane, tuwe na umoja.
Sisi sote tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Watumishi tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Na Kimara tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane.
Tupendane.
Tupendane, yoyo, tupendane. Imbeni haleluya, sauti yangu bado ina nguvu ya kumwimbia Bwana. Sitachoka hadi siku ya mwisho niimbe wimbo mpya.
Imba, imbeni.
Imbeni Wimbo wenye utukufu, paza sauti, imbeni, wimbo mpya wa ushindi.
Ananipenda,
Ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali, ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali.
ananipenda, ananijali, ananijali, ananipenda, ananipenda, ananijali, ananijali.
Nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika inauburudisha moyo wangu, hakika inauburudisha moyo wangu. Ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali, ananipenda, huyu Yesu anipenda, ananijali, huyu Yesu anijali. Nimeziba masikio yangu, moyo wangu nimeufungua, nisikie sauti ya Yesu ikisema nami kwa upole moyoni mwangu. Hakika inauburudisha moyo wangu, hakika inauburudisha moyo wangu.
Sisi sote tupendane,
Tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane.
tupendane, watumishi tupendane, tupendane, tupendane.
Puza.
Yeah. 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 Yesu, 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 Yesu anazaliwa.
Amezaliwa,
Yesu, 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 Yesu anakuja.
anakuja,
Yesu, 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 Yesu aweza yote.
aweza yote, aweza yote, aweza yote, aweza yote, aweza yote, aweza yote, aweza yote.
Aweza yote. Aweza yote. Aweza yote. Aweza yote. Aweza yote. Aweza yote. Yeah. Ai.
Sisi sote tupendane,
Tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane, tupendane yoyoyo, tupendane.
tupendane, tupendane, tupendane.
Kwa hiyo Jumapili iliyopita nilisema hii habari mimi nimeimaliza, siendelei nayo. Nikasema tuendelee kujifunza habari ya damu ya Yesu. Alafu baadaye tutaingia kwa wingi kwenye kujifunza namna ya kuadhimisha damu ya Yesu. Isipoadhimishwa ni kama haipo. Kisichoadhimishwa hakipo. Kila mwaka lazima tuadhimishe uhuru kwa sababu upo.
You understand, people? Okay. So likewise, kuna matukio, kuna matendo na kuna vitu vya kiroho ni lazima vihuishwe kila itwapo leo au sasa. Na hii hapa namaanisha au narejea habari ya damu ya Yesu. Na katikati ya wiki nisema kwamba kuielewa damu ya Yesu, sikiliza vizuri, itakupasa kuelewa kiroho cha Kikristo, the Christian spirituality, because not every spirituality is Christian. Lakini kuna kiroho cha Kikristo. Na not every Christianity is spiritual, people. Kuna Ukristo wa ustaarabu. Kuna mtu yupo kanisani because of civilization. By being a Christian, this person is more civil, but not a believer. Ni wale wanaoamini katika imani ya Kikristo ndani ya kiroho cha Kikristo ndio wanaoitwa Wakristo, Christians. Hao wengine wanaitwa nominal Christian, yes, by name. Sasa naposema kiroho cha Kikristo, kwa sababu Ukristo ni kiroho pia, sio ustaarabu tu. Ukristo ni kiroho pia. Kiroho cha Kikristo kina contents. The contents. Ukinunua kitabu, kabla hujasoma ndani, unaangalia kwanza jina la kitabu. Jina la kitabu kinaitwa Kiroho cha Kikristo. Peji inayofuata yaliyomo, contents. Kwenye yaliyomo ndani ya kiroho cha Kikristo kuna mambo matatu. Mambo matatu makubwa yanaweza yakawa mengi sana. Acha mimi niongelee haya matatu makubwa. Nikasema jambo la kwanza kinachotofautisha kitabu hiki na vitabu vingine ni hiki hapa. Tumia simu yako nitafute mstari. Anasema mtu akiamini kwa moyo akakiri kwa kinywa kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili ya wenye dhambi. Mtu akiamini kwa moyo, kinachofuata huyu mtu aliyeamini akakiri, kinachofuata anapewa wokovu. Anasema kwa kuwa kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri hata kupewa wokovu. Si kila imani inahusu mtu kuamini. Imani zingine watu walichinjwa ili waingie mle ndani. Hata ukiziangalia kwenye alama zao kuna jambia ambayo inamaanisha nini? Tuliwahi kuchinja ili waamini, na if need be tutachinja tena ili waamini. Ndio hivyo. Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba kiroho cha Kikristo kina yaliyomo. Nambari moja, moyo wako lazima umwamini Yesu. Huwezi kushurutishwa, huwezi kulazimishwa. Kuna kitu kinaitwa proselytization kwa kizungu. In the Christianity or in the Christian faith or in the Christian spirituality, proselytization does not work. Forcing people to the Christian faith, it is uncharacteristic. Haihusiki na Imani. Imani ya kwetu sisi kina nani? Wa Kristo. Inadai mtu aamini kwa moyo alafu akiri kwa kinywa. Mtu akiamini akakiri anapewa wokovu. Wokovu ni nini? Ni kusamehewa dhambi, ambapo huko kusamehewa kusipotokea, mtu akifa anakwenda gizani milele. Kule kusamehewa dhambi ndiko kunakoitwa wokovu. Hiyo is content number one. Ni jibu. Ukimwamini, yani umwamini Yesu kwa moyo, hiyo ni premise one. Umkiri kwa kinywa, hiyo ni premise two. Na premise number 3 would be utapewa. Kaeni. Safi. Ni ile hali ya kustawi katika Bwana, katika utii kwa neno la Bwana, ile hali ya mtu kujitoa kwa Mungu kiasi kwamba mengine yote yanakuwa hayana maana zaidi kuliko jina la Mungu. Wale waliokwenda kujibamiza kwenye magorofa ya Marekani walifanyiwa indoctrination, wakaaminishwa, wakaamini maisha haya hayana maana kuliko mission ya huyo Mungu wao. Kama nafsi zao bado zingekuwa za thamani, kama moyo wao ungekuwa unawaza hiki na kile kuliko kile walichofanya, kile kisingetokea, maana kilifanywa na mtu. Hicho ni kiroho kingine. Sasa haimaanishi kwenye Ukristo hiyo hatua haipo. Nyakati zimetokea tena na mara katika historia ya kanisa, watu wakafikia mahali pa kuchagua kumkiri Yesu na kuishi na Yesu, au kuishi bila Yesu na kuishi na shetani. And that was by beheading. Walipokubali kumkiri Yesu, walikatwa vichwa, walitupwa kwenye moto, walitupwa kwa wanyama wakali. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wacha Mungu, the God fearers, not worshippers. God fearing as a process is more advanced than God worshiping. Inaeleweka hapo? Yesu mwenyewe anasema itafaa nini mtu kuponya mwili na kupoteza nafsi? Atakaye kujiponya nafsi yake ataipoteza, aliye tayari ipotee huyo ataisalimisha nafsi yake. Mpe Yesu makofi mpaka hapo. Sawa. Twende kwenye jambo la tatu, litachukua muda. Ninachotafuta ni wewe uweze kujua the mystery, the underlying mystery in the damu ya Yesu. That is where I want us to get. Ndio napotaka tufike kwenye kujua kabisa nguvu, maana, mantiki, siri. Mpaka nikawafundisha na Kiroma. Kuna siku nikawaambia fumbo la imani. Kuna fumbo la imani katika damu ya Yesu Kristo. Inaeleweka hapo kanisa? Ni jambo la tatu, into the content. Nikasema jambo la tatu linahusu kitu kinachoitwa uovu, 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 uovu. Kiroho cha Kikristo zaidi ya kushughulika na ajenda ya wokovu na kushughulika na ajenda ya kumcha Bwana, lakini na hivi vitu vinakwenda kwa hizo ngazi, yani 1, 2, 3, hiyo sequence. Huwezi kuanza na cha tatu, unaacha na cha kwanza. Huwezi kuanza na cha pili, unaanza na cha kwanza. Cha kwanza ni kuamini na kukiri. Cha pili ni kumcha Bwana. Cha tatu sequentially ni kitu kinachoitwa kushughulika na uovu. Nimesema nini kanisa? Yesu na Maria. Mbona hii ibada iko hivi? Kushughulika na uovu. Hapo kuna kutakiwa kujua uovu ni nini.
Kuna kutakiwa kujua tabia za uovu ni zipi. Kuna kutakiwa kujua madhara ya uovu ni ipi. Na nikasema kiroho cha Kikristo kinashughulika sana na kitu kinachoitwa uovu. Nikasema uovu, nisikilize, nikasema uovu ni zaidi ya dhambi. Ni dhambi, lakini ni zaidi ya dhambi. Nisikilize vizuri. Uovu ni zaidi ya dhambi. Mama, leo mtu akikuuliza dhambi ni nini, wewe unayesali KKKT Kimara, leo ukiulizwa dhambi ni nini, unatakiwa ujue maana ya dhambi. Anaweza akasema dhambi ni dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni dhambi. Anaposema dhambi ni dhambi, moyo wake unajua dhambi. Yani kuna some picture lakini hawezi kuielezea. Sawa? Lakini sikiliza. Kitu cha kwanza, Biblia inasema dhambi ni uasi. Sema dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Mtu aliyeasi ni mtu wa namna gani? Uasi ukitokea, nini kinakuwa kimetokea? Kwa hiyo uasi ukitokea, kuna usaliti, a betrayal. Kama watu hawajasalitiana, hapawezi kuwa na uasi. Ukisikia jeshi limeasi, ina maana kuna kanuni za makubaliano, rules of engagement, kati ya jeshi labda na chombo kingine zimehalifiwa, kwa hiyo zimesalitiwa. Yaani kwenye ndoa ukisikia ameasi, ndoa imevunjika kwa kuwa labda mume au mke ameasi, ina maana kuna usaliti umetokea. Inaeleweka hapo? Na nisikilize, na kila pakitokea uasi, kuna kinachotokea, kinachofuata kama matokeo yafuatayo. Kinachotokea ni kwamba mtu anapoteza nafasi. Uasi, nafasi, uasi, nafasi. Huwezi kuasi ukabaki kwenye nafasi, basi wewe utakuwa sio uasi. Adamu alipoasi, Mungu alimtoa katika nafasi yake. Na usisahau, sikiliza, na usisahau, ndani ya nafasi ndipo palipo na fursa, ndani ya nafasi ndipo palipo na mema, ndani ya nafasi ndipo palipo na hiki na kile, kwa sababu kila nafasi ina kitu kinachoitwa entitlement. Ndio maana watu wanapambana kutafuta nafasi. Maana ukipata nafasi, mtu anatafuta nafasi. Ukipata nafasi, kuna mshahara wa ziada, kuna fursa hii, kuna fursa ile, kuna fursa ile, kuna fursa ile, na kuna fursa ile. Lakini ukiasi, huwezi kuasi ukabaki kwenye nafasi. Imeeleweka hapo? Yesu na Maria. Imeeleweka. Kwa Biblia inapotuambia dhambi ni uasi, inamaanisha dhambi ikitokea, mtu kuna nafasi anayoipoteza. Anapoteza nafasi gani? Anapoteza nafasi gani? Kuwepo uweponi mwa Bwana. Mpe makofi. Wewe una miaka mingapi? Dhambi ikitokea, mtenda dhambi anapoteza nafasi. Nafasi gani?
Anapoteza kuweponi mwa Bwana.
Anapoteza nafasi ya kuwepo uweponi mwa Bwana. Nakupa na mstari wa Biblia, niwekee mstari hapa.
Anaposema yeye alikuwa amani yetu, aliondoa kiambaza. Dhambi inajenga kiambaza kati ya sisi na Mungu. Waefeso 2 ngapi? Weka hapo Waefeso 2:14. Mimi nafundisha ili muelewe damu ya Yesu nitakapoanza kufundisha Bwana. Acheni kunifanyia namna hiyo. Najua mfanye vizuri nyinyi. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, which means uasi ukitokea amani inakuwa hamna. Ukiambiwa jeshi limeasi, na maana kwenye hiyo nchi hakuna amani tena, sawa? Sasa anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili, wawili maana yake kufarakana, tuliokuwa tumefarakana kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Weka kwa Kizungu, Kiswahili hakijanyooka. Weka kwa Kizungu. Mimi naambia huyu jamaa na akili. For he is our peace, who has made both one, and has broken down the middle wall of partition between us. It's a wall. Kiambaza ni ukuta unaotugawanya. Inaeleweka people? Kwa hiyo dhambi, sikiliza, dhambi sio uovu, lakini ni uovu. Dhambi ikiwepo, uasi unakuwa umetokea. Uasi ukiwepo, amani hamna tena. Wawili wanakuwa wametenganishwa na ukuta. Ndio maana kama ni kitandani, unakuta mke kageukia kule, mume kule, wasijidanganye, katikati yao kuna ukuta. Imeeleweka? Kwa hiyo jamaa amepatia. Sasa umeelewa maana ya dhambi? Waluteri, umeelewa maana ya dhambi? Mtu akikuuliza dhambi ni nini, useme dhambi ni dhambi. Mwambie dhambi ni uasi. Dhambi ikitokea, maana yake uasi umetokea, maana yake pana usaliti, maana yake hakuna amani, maana yake hakuna mapatano, maana yake kuna ukuta kati ya watu wawili au makundi ya watu. Haleluya! Pigeni makofi. Safi. Naruhusiwa kumalizia sasa. Nimesema kiroho cha Kikristo kina yaliyomo. Yaliyomo namba moja. Kwa sauti, yaliyomo namba moja. Kuamini kwa moyo, kukiri kwa kinywa, kupewa kiroho. Amini. Yaliyomo namba mbili, kumcha Bwana. Yaliyomo namba tatu ni nini? Kwamba kiroho cha Kikristo kinashughulika na uovu. Nikasema uovu ni dhambi, lakini ni zaidi ya dhambi. Sawa? Uovu ni dhambi, lakini ni zaidi ya dhambi. Dhambi ni nini? Nimesema dhambi ni uasi, Biblia imesema. Dhambi ikiwepo ina maana usaliti umetokea, ambapo mtu hupoteza nafasi, na ndani ya nafasi ndio kuliko na nini? Resources, fursa. Sawa? Na hapo ukuta wa kugawanya watu hutokea pia. Adamu alipotenda dhambi, Mungu aliweka ukuta wa moto asije akarudi kwenye nafasi yake bustanini. Tofauti ya dhambi na uovu iko kwenye hii pia. Dhambi ni kati ya wewe na Mungu, haimuhusu mtu wa pili. Dhambi inamuhusu mtu na nani? Na Mungu. Dhambi inamuhusu mtu na nani? Na Mungu. Hakuna mtu wa pili. When you're talking about sin, you're making references to the deity and a human being. Singular. Sasa uovu ni nini? Moja, uovu ni dhambi ya kiibada. Shika hiyo. Mungu wa Wakristo alisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine. Akisha kuwepo Mungu, sikiliza, akisha kuwepo Mungu, Jiridhishe kwamba mtu huyu aliyeleta Mungu mwingine ametenda dhambi iliyo uovu, na tabia ya hiyo dhambi, sikiliza, tabia ya dhambi hii iliyo uovu moja inaishi vizazi vinne, na kwa vile inaishi vizazi vinne kwa maana ya madhara yake, basi inamaanisha haimuhusu mtu mmoja, kwa kuwa hakuna mtu anaishi vizazi vinne. Umeshaelewa? Una kichwa kigumu sana wewe. Sikiliza. Dhambi ya kiibada ikitendwa, madhara yake yanaishi vizazi vinne. Hakuna mtu anaishi vizazi vinne. Ina maana huyu mtu atakuwa amekufa, lakini watoto wake wataingia, wajukuu wataingia, vitukuu vitaingia, lakini hawakutenda wao. Aliyetenda ni yule wa kule mbele. Hiyo sio dhambi, huo ni uovu. Lakini aina nyingine ya uovu ni umwagaji damu. Mkiua people, sisemi kwa sababu inasemwa na kwingine, nafundisha tu uovu. Mkichinja watu na vizazi vyenu mnalo. Na ni vizazi vingapi? Vinne. Haya, angalia. Twende tena. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Nisikilize vizuri. Uovu ukisha kuwepo, kutumikia, yani utumwa, kuwa watumwa, kuishi katika nchi isiyo yako, yani unaishi Tanzania kama mgeni, kuishi katika nchi isiyo yako, kuteswa ni lazima, ni lazima, ni lazima. Hii ndiyo kawaida ya kitu kinachoitwa uovu. Wananisikiliza? Nisikilize vizuri. Hata wewe hauko salama. Shida ni kwamba unajizima data, lakini hata wewe hapo ulipo hauko salama. Tatizo lako very simple, unajizima data. Nasema hivi, these are things of principles. Hivi ni vitu vya kikanuni, kwamba ibada ikifanywa kinyume na Mungu. Niwekea hapo. Hey, pastor napiga miayo mirefu sana. Haya, nitafutie. Waliabudu miungu mipya, kukawa na vita. Niwekea hapo. Waamuzi 5 ngapi? 5:8. Weka hapo. Niwekee Waamuzi 5:8. Angalia. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Maana yake ni hapa. Walipoingia tu kwenye idol worship, vita ikainuka. Vita ilipoinuka, ijapokuwa Israeli ni hodari wa vita, Biblia inasema mkuki haukufaa, ngao haikufaa, kigao haikufaa, kwa sababu vita hii imeletwa na uovu. Vita inayoletwa na uovu ina maana hamwezi kushinda. Jamani, inaeleweka hapo? Haya, ngoja. Kwa nini inadumu vizazi vinne? Rudi tena pale kwenye Mwanzo 15. Rudi. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Alafu anasemaje? Alafu mstari unaofuata, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mingi. Mstari unaofuata, Anasema lakini wewe pale anaposema hata uovu wa Mwamori utimie, ndio ni mstari unaotafuta. Hii hapa anasema na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado, utakwenda kutimia. Yesu na Maria. Yaani shida, kumbe shida iko kwenye uovu wa nani? Wa Waamori. Yaani Yesu na Maria, Yesu na Maria. Kwa nini ibada ya leo iko hivi? Ibrahimu anaambiwa watoto wako watakuwa watumwa kabla watoto hawajazaliwa. Walikuja kuzaliwa miaka 400 baadaye. Ange argue, kumbuka huyu jamaa ana miaka 100 hana mtoto. Mungu anapomwahidi mtoto anatangaza na mateso ya mtoto. Angekuwa kama mimi ningesema, Mungu, kuna haja gani ya kunipa mtoto anaenda kufa matesoni? Lakini Mungu anamwambia, wewe Ibrahimu unatokana na Mwamori. Weka hapo Ezekiel sura ya 10 sura ya 4, niwekee tuangalie. Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, ehe, likasemaje? Mwanadamu ujulishe, yani nafundisha, ni jamaa hata haielewi. Mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ujulishe nini? Mstari wa 3. Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Kumbuka Mwamori anatoka katika Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako. Mwamori alikuwa baba yako. Na anasema kizazi cha nne ndio kitarudi, kwa kuwa by the time the season has gone that far, uovu wa Mwamori utakuwa umetimia. Utakuwa umetimia, maana yake umefidiwa. Kwa hiyo zamani uovu ukitendeka mnaufidia kwa nyinyi kuteseka. Lakini fidia ya uovu uliotendwa mara moja ilikuwa ni vizazi vinne. Shida ni nini? Shida ni kwamba huyu Ibrahimu anatokana na nani? Na Mwamori. Turudi tuangalie Mwamori ni nani. Turudi, angalia. Vizazi vilianza na Nuhu. Angalia pale kwa watoto wa Nuhu. Mwamori ni nani pale? Get me that. Who was the Amorite? Aya. Kwenye vile vizazi vilivyotoka kwa Nuhu, mmojawapo ni Mwamori. Tofauti ya Mwamori, mchungaji upo? Ah, okay. Tofauti ya Mwamori na hawa wengine, Mwamori alikuwa mwabudu miungu akitoa sadaka za watoto wake. Hey. Ni Mwamori peke yake aliabudu miungu, na ni Mwamori ndio alitoa sadaka za damu za watoto. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya ibada kwa miungu kiroho anaitwa Mwamori. Kiroho anakuwa connected na Mwamori. Hey. Sawa. Sasa angalia hao jamaa, hawa wote wako connected na uzao wa Kanaani. Lakini kati yao wote huyu ndio alikuwa an idol worshipper. Mwamori was an idol worshipper. Sasa kitu mimi ninachosema, sikiliza, kitu mimi ninachosema ni hiki hapa. Utaelewa damu ya Yesu ukielewa hiki nafundisha hapa, kwamba ndani ya kanisa kuna kitu kinaishi kinachoitwa uovu. Na hichi kitu hakipo kwenye maisha ya watu, kipo kwenye misingi ya watu. Weka hapo Zaburi ya 11, Zaburi ya 3 mstari wa 11. Weka hapo. Harakisha. Ni sawa? Zaburi ya 3:11. No, ni 11:3. Weka haraka. Zaburi ya 11 mstari wa 3.
La, Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? That is the thing. You are a God worshipper, yani wewe ni mcha Mungu, lakini misingi yako ilikuwa ina uovu. Kwa nini misingi yako? Kwa nini misingi yako? Kwa sababu tunazungumzia kitu chenye umri mkubwa kuliko wewe. Wanaelewa? Hawaelewi. Hawaelewi. Hichi chenye umri mkubwa kuliko wewe, lakini kinakudhuru. Hichi nacho ni yaliyomo ya kiroho cha Kikristo, ambapo kiroho cha Kikristo kinashughulikia hicho, na kinaposhughulikia hicho kinachoitwa uovu, kiroho cha Kikristo kinashughulikia kupitia kitu kinachoitwa ukombozi. Hawaelewi hata kidogo. Sikiliza, tayari umemwamini Yesu na umeokoka, tayari unamcha Mungu. Saa hii akitokea mtu aseme walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu watokea hapa, haimaanishi humu ndani hawapo. Wapo wengi tu, na watapigwa risasi na watakufa kwa ajili ya Yesu na wataenda mbinguni. Lakini hapa walipo, hapa hapa saa hii bado wanateswa na madhara ya uovu. Swali ni kwa nini wameiva kiroho namna hiyo? Ni kwa nini wameshaokoka tayari, lakini kwa nini bado wanateseka na hichi kitu kinachoitwa madhara ya uovu? Jibu, kwenye misingi ya kwao, sio wao, kwenye misingi ya kwao miungu iliabudiwa. Miungu ikiabudiwa, wale watu huwa wanaitwa Waamori. Rudi kwenye Ezekiel sura ya 4 nimalizie. Yesu na Maria. Angalia neno la Bwana likanijia kusema nini? Mstari wa 2, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yepi? Mstari wa 3 anasema asili ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Nchi ndio ya nani? Ya Mkanaani. Nchi ndio ya nani? Ya Mkanaani. Unawajua watoto wa Kanaani? Sikiliza, unajua watoto wa Kanaani? Watoto wa Kanaani wa kwanza anaitwa Amori, Mwamori, Mhiti, Mhivi, Myebusi, Mgirigashi. Hao ni watoto wa nani? Wa Kanaani. Lakini kati yao aliyekuwa anaabudu miungu anaitwa nani? Mwamori. Imeeleweka hapo? Hey. Kufundisha watu jambo gumu. Sasa usipoelewa huwezi, hutakaa uelewe maana ya damu ya Yesu. Hii kitu ya Mwamori, hii ndio inayoitwa uovu. Ukishaona watu wameenda mahali wakafanya ibada na wao ni Wakristo, hao watu nyumbani kwao kuna uovu. Tabia ya uovu haimfarakanishi tu mtu na Mungu, inafarakanisha na vizazi vya mtu na uovu. Hebu niwekee hapo, ngoja tupite pite. Hebu niwekee hapo Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7 inasemaje? Hebu niwekee hapa. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. Sasa wewe nisikilize vizuri. Mimi nakupeleka kwenye kuelewa damu ya Yesu inavyotenda kazi. Ndio kitu natafuta. Unaelewa hapo? Huwezi kuelewa habari ya damu ya Yesu kama uelewi hii nakufundisha saa hii. Ngoja nitawapa mfano. Nikifundisha kwa mifano inauma. Nilikuwa naongea na hebu huyu mama anaitwa, unajua, sikiliza people, vifo vingi vinatokana na madhara ya uovu. Vifo vingi. Trust me, Kuna watu wengine wanazikwa hawajafa. Yaani kuna watu hawajapoa lakini wanazikwa. Ukifuatilia ndani ya kanisa kuna kitu kinachoitwa damu ya Yesu. Mpaka saa hii sijafundisha damu ya Yesu ni nini. Ninafundisha misingi ya kukusaidia wewe kuelewa. Acha kuimba ngonjera tu ya damu ya Yesu. Vitu vingi haviendi kwa sababu. Sasa ngoja niwaulize. Namalizia. Kwa hiyo ni nani kwao kuko salama? Mimi mchungaji wenu ndio Mkristo wa pili, babangu ni Mkristo wa kwanza. Kwa hiyo mimi ni kizazi cha nne, yeye ni kizazi cha tatu. Kwa hiyo babu yangu, basi tubadilishe. Davis ni kizazi cha nne, mimi cha tatu, baba yangu cha pili, babu yangu cha kwanza. Babu yangu alikuwa mpagani mpaka kufa. Baba yangu amebatizwa majuzi majuzi tu. Nafikiri wakati wanaoana na mama ndio wakati huo. Ule uovu. Sasa a human being is a worshiping animal. Hakuna jamii ya wanadamu haina dini. Hata upagani ni dini. Kwa kokote uendako utakuta watu wanaabudu. Kwa sababu unakuta kwenye familia nyingi wakati wa ibada kwa miungu kulikuwa mwanamke hawezi kuwa mmoja. Wewe unajua kwa nini kwenye miungu, kwenye enzi za ibada kwa miungu hakuna mtu ana mwanamke mmoja? Kwa sababu kila mwanamke alikuwa analetwa kulingana na huduma inayohitajika. Hawanielewi, ngoja nifafanue. Huwezi kuoa mpaka wazee wakubali kwamba huyu binti sawa. Wanaposema huyu binti sawa, hawaangalii sura ya binti, wanaangalia madhabahu ya kwao ina utumishi gani. Kwa hiyo wewe una utumishi gani? Kwa hiyo huyo anayekuja ataongezea chumvi kwenye huo utumishi au ataleta upinzani. Kwa hiyo unaozeshwa mke wa kwanza, unakuta mke wa kwanza amebeba nguvu ya kuchochea uchawi. Kwa hiyo mnakuwa wachawi. Mnaenda mkifika hatua fulani, shetani anataka mzae watoto ambao watabeba uganga. Unashangaa ghafla inatokea ajenda ya kuoa mke wa pili. Kumbe yule mke wa pili ndani yake kuna chembe chembe za uganga. Mlianza na uchawi, mko kwenye uganga. Mkizaa mtoto ndiye atakaye kuja kubeba utumishi wa kiganga kwenye ufalme wa giza ujao. Mnazaa mtoto. Mkishazaa mtoto tayari shetani anakuletea mke wa tatu. Huyu analetwa ili wewe na yeye mchanganye damu, mlete mtu atakayeendeleza umwagaji damu. Kwa hiyo unakuta kwa kadiri ya huduma zilizoko kwa shetani kupitia ile madhabahu ya kwenu, kupitia madhabahu ya kwenu, ni lazima uwe unabadilishiwa mke wa kuoa ili kuleta watoto watakaoendeleza yale matawi ya zile huduma. Unaelewa hapo? Sasa nisikilize namalizia, usikae namna hiyo. Sasa leo we ni Mkristo, huoi mke mmoja, haiwezekani. Lakini itatokea sababu ya kutoka kwenye ndoa. Na ukitoka tu kwenye ndoa lazima uachie mtoto. Lakini unakuta ni kulengeshwa ili damu yako na ya yule izae mtu fulani atakayekuja kuendeleza vitu fulani vya kishetani. Sasa badala ya watu kuomba, unakuta wanakaa vikao vya ukoo. Vikao vya ukoo havileti majibu kwenye hivi vitu. Basi kama ingekuwa ni mwanamke, mbona unakuta ni yule na yule na yule na yule na yule? Inaeleweka hapo? Inaeleweka hapo? So, nimesema uovu Ni jambo linakuwa kwenye maisha ya familia, mtu fulani wa familia fulani, ya ukoo fulani, ndani ya nchi fulani, lakini uovu ni zao la dhambi ya kiibada au uuaji. Basi shida yake ikishatokea inadhuru watu, haidhuru mtu, inadhuru mtu pamoja na wakwao. Ndipo Kiswahili kinaposema mchuma janga hula na wakwao, ni hapo kwenye uovu. Kabla damu ya Yesu haijawepo, ni lazima watu wakitenda uovu wataabike miaka 400 kabla, sio baada, kabla, sio baada, kabla, sio baada, ni kabla. Baada ya damu ya Yesu kumwagika, sikiliza. Baada ya damu ya Yesu kumwagika, sikiliza. Baada ya damu ya Yesu kumwagika, sikiliza. Kuna kitu kinatokea. Watu wanapojua kwao kuna uovu, wakakimbilia kiti cha rehema. Kuna kitu kinatokea. Nakwambia kitu cha kweli. Ndiyo umuhimu wa chakula cha Bwana ndani ya kanisa. Ni kuua, ni kufisha, ni kufidia. Mungu anasema ni kizazi cha nne kitarudi, kwa sababu kabla ya kizazi cha nne uovu wa Mwamori utakuwa haujatimia. Haujatimia maana yake haujafidiwa, haujalipwa, haujasafishwa. Inaeleweka mpaka hapo? Namwona mama pale, namwona hapo. Alinifuata, sema mchungaji, nimepimwa na kansa ya damu. Nani anaponaga kansa ya damu? Unaifanyaje? Nimepimwa na kansa ya damu. Nikamwambia nenda mchungaji akushirikishe hata ikiwezekana kila siku. Jana akanifuata, anambia mchungaji, umenipita hapa, niko mbele ya mlango wa mchungaji, nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu nimepona kabisa. Nani anaponaga kansa ya damu? Nani anaponaga kansa ya damu? Nimeambia mateso mengi yaliyo ndani ya kanisa ni madhara ya uovu, na ninawaambia na waapia na hapa, hakuna mtu atang'ang'ana na damu ya Yesu asipone, hayupo. Narudia tena, mimi nimeona mengi kwa macho yangu kwenye huu utumishi. Katikati ya wiki nilimtumia mfano kijana mmoja aliletwa kutoka Mwanza akiwa amefungwa minyororo. Leo yupo, nimtolee tena mfano. Minyororo wiki tatu usiku na mchana tulimfungia ofisini kwa mchungaji. Mimi wakati huo na kina John Kimea, David Yongolo, sijui nani, tunabadilishana, tunapishana usiku na mchana kumwombea. Juzi namuuliza, wakati tunakuombea kabla ya kupata kichaa au wakati ulipopata kichaa, mlienda kwa waganga? Akasema ndio. Kwa waganga mliambiwa nini? Akasema kwa waganga tuliambiwa kwetu kuna matambiko, kwetu tumeenda kutafuta hela kwa waganga, kwetu haya matambiko ni nini? Si ibada kwa miungu? Sasa akiwa mzima namwambia kesho urudi, alafu wengi huwa warudi. Ameletwa kutoka Mwanza, amefungwa minyororo. Mkimfungua tu anapiga ngumi hatari. Mnamfungua. Ameishi na minyororo ofisini kwangu. Uzuri kule kuna choo, kuna maji, kwa hiyo kuoga ni huko huko, kulala walimtandikia godoro, akishtuka maombi yanaendelea. Baada ya wiki tatu, haya ni mambo ya mwaka 2012. Baada ya wiki tatu amepona mpaka juzi alipokuja. Ni mzima kabisa, lakini amebaki makovu ya ile minyororo. Hivi wakati tunamwombea, tulikuwa tunamwombea nini? Si tulikuwa tunaita damu ya Yesu? Jibu swali, si tulikuwa tunaita damu ya Yesu? Sasa unapoita damu ya Yesu unaiadhimisha. Unapoadhimisha damu ya Yesu, kuna damu unayoibatilisha.
Hiyo iliyoinua uovu. Kuna ibada unayoifuta ni ile iliyoinua uovu. Hakuna mtu atang'ang'ana na damu ya Yesu asivuke. Hayupo, hajazaliwa, labda ule nyama ya Mungu. Kitu ambacho hakipo kwenye kanisa. Kanisa ni la kisiasa, kanisa ni la kisosiolojia, kanisa halijawa la kiroho. Hakuna kiroho nje ya damu ya Yesu. Inaeleweka? Kuna watu ni maskini mpaka wamezoea umaskini, na anaona kabisa akitaka kufanikiwa nyoka huyo hapa, akitaka kufanikiwa babu huyo hapa, akitaka kufanikiwa zinaa hii hapa, akitaka kufanikiwa sijui mnaingia kwenye siku zake. Unaona kabisa hivyo vitu, na vyote vinakuambia kitu kimoja, kinakwambia kwenye kiroho kuna uovu unaopigana na wewe. Dawa, ng'ang'ana na damu ya Yesu. Mbona mimi nakueleza kitu cha kweli? Wewe unafikiri watu waliokwama ni wangapi? Huyu kakwama hii, huyu kakwama hii, huyu. Lakini ilishaelezwa uovu ukiwepo watu watakwenda utumwani. Mbona wao babu zetu walikuwa hawafi kwa kansa? Umewahi kusikia kansa zamani? Nijibuni, umewahi kusikia kansa zamani? Nini kiliwakinga na kansa? Unataka jibu? Walikuwa wanafanya matambiko. Kwa hiyo swali lako ni kwamba, kwa hiyo mchungaji, matambiko yanasaidia? Jibu ni ndio. Sasa hivi nyinyi hamfanyi matambiko kwa sababu ninyi ni wastaarabu, lakini sio Wakristo wastaarabu. Kwa sababu tambiko hufanyi, lazima miungu ya ukoo wa kwenu ikuadhibu, na adhabu ya miungu ni kifo. Kama sio ni wewe unakufa, inakula watoto, ili uishi kwenye machungu. Ni lazima uwe unafanya tambiko. Ni kitu kipya nafundisha. Nimesemaje? Lazima uwe unafanya tambiko. Mwezi wa 12 ni huu jamani. Waini wapi? Mosha, mbona unacheka? Yaani damu ya Yesu siku ya Pasaka tuliimba wimbo unaosema ni damu ya tambiko. Hatukuimba huo wimbo? Huwezi kuwa katikati kwenye ustaarabu. You can't. You get to be spiritual. You must be spiritual. You must go spiritual. Ni lazima. Ni lazima uwe wa kiroho, either cha damu ya Yesu au cha ile damu nyingine. Ukiwa hapo katikati ni vuguvugu. Vuguvugu huaga hasalimiki. You are never safe with vuguvugu. Hajaelewa. Saa unashiriki, saa unashiriki, saa unatoa sadaka. Shika haya. Unahamishwa, unang'olewa. Uovu wa Kiamori unafidiwa. Hatuhitaji miaka 400 tena. Sikiliza, hatuhitaji miaka 400 tena miaka hii, kwa sababu damu ya Yesu ni ya milele. Tangu ilipomwagika, ukivimba nayo unavuka. Ka Lili, kuna mtu aliniuliza, mbona hii shida haiishi? Nikaambia lile andiko pale lasemaje? Mpaka kipimo kitimie. Kipimo ni lazima damu ya Yesu iende kwenye misingi mpaka kulipa kwa kadiri ya kipimo. Hii ni yaliyomo kwenye kiroho cha Kikristo.
Ninamaanisha vitu vinavyojirudia. Kama ni kansa, ukiwapanga wote katika kila familia kuna aliyeondoka kwa kansa. Kama ni kuzalia nyumbani, lazima kila nyumba kuna aliyezalia nyumbani. Kama constant. These are no accidentals. Kanisa limejaa watu waliokwama, na kanisa hapo hapo limejaa damu ya Yesu. Zingatia kitu cha kwanza, kumwamini kwa moyo, kumkiri kwa kinywa. Zingatia hiyo. Zingatia kitu cha pili, kumcha Bwana. Zingatia kitu cha tatu, ng'ang'ana na damu ya Yesu. Sio ya bure, haipo, haipo. Damu ya Yesu ni salama yetu humu duniani. Kama tungeweza kuishi duniani bila damu ya Yesu, Mungu angesubiri saa hawatakaa waelewe, wamezoea. Lakini mimi, Mungu ni hukumu kama ninayoyasema hayapo. Ipi? Nasema hapa, nimeona ambao saa hii wangekuwa shakuwa maiti, maiti, maiti zamani. Nimeona hapo wakisimama tena na kuwa watu, hata saa hii wanaishi shuhudia. Saa hii mimi navyoongea. Lakini nilichofanya ni kuita damu ya Yesu tu, ni kusema naadhimisha damu ya Yesu juu ya huyu mtu, na walipa madai yenu kupitia damu ya Yesu, namshirikisha, sijui nafanya nini, mpaka mtu ambaye ameshakatiwa tamaa anasimama. Nyinyi hamjaona nini? Nyinyi hamjaona nini? Kwa nini ndoa zenu zimekwama? Kwa nini watoto wenu wamekwama? Kwa nini uchumi wenu umekwama? Kwa nini afya zenu zimekwama? Hamjaona nini hapo madhabahuni? Nyinyi wanasayansi, nyinyi wastaarabu, the civilized. Yesu na Maria, jamani, twendeni mbele, turudi nyuma. Hata mimi nimesoma shule kama nyinyi. Mungu wangu, yani kama ni kutaabika na mimi nimetaabika. Sasa shule ya kwangu ni tofauti na ya kwenu. Ile ya kwangu kuna kitu nimeiongezea, maarifa ya kiroho. Namaanisha, kwani wewe umeona wasomi wangapi ambao akitokea hapa utafikiri hata darasa la kwanza hajaenda? Usicheze na miungu. Miungu ikisema no ni no. Kubadilisha no ya miungu kuwa yes ni lazima damu ya Yesu ihusike. Lazima, lazima. Sasa kuna nini? Kuna siri gani? Sema fumbo. Sema fumbo. Fumbo gani? Safi. Mpigeni makofi huyu. Fumbo la imani. Basi tuendelee kujifunza. Alafu nitawaharibu. Yaani watu wataharibika hapa. Hapa watu wataharibika. Subiri tu. Tuanza kufundisha watu kuomba. Itafika siku tunaingia ibadani ni kuwapa tu watu maiki, kila mmoja aombe kwa zamu. Na inaitwa random sampling. Nikikutokea tu maiki, kaombe pale. We ombea hii, we ombea hii. Hapa patakuwa pabichi hapa. Niambie. Mpe maiki huyu. Basi nimeshamaliza kwa sababu washaanza kuniuliza maswali, nisiendelee sasa na kufundisha. We unaelewa, lakini huvuki bila damu ya Yesu. Hata mbinguni huendi, kwa sababu damu zilizoko kwenye madhabahu ya kwenu haitakuachia uone mlango wa mbingu. Nafsi yako inaelekea mlango wa mbingu ilipo, ghafla kitu kinasukuma kushoto. Niulize swali, kwani imefika saa ngapi? Saa 4:30. Uliza basi swali, maliza. Tufanye maombi.
Jana nililala.
Tufanye maombi kwa sababu tuko kwenye mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka kuna madhabahu haziachaki kuvuna. Lazima zikafanya maaccident. Wa KKKT Kimara hatukufa kwa yaliyofisha watu, hatufi kwa hizo madhabahu. Hafi mtu. Nakwambia hivi, hafi mtu. Kwa sababu Mungu aliyetupa jana yuko hai leo. Kama tumeona wema wake jana, kwa nini tusiamini kwenye wema wake leo na kesho? Anataka tufanye maombi. Kuna mtu alinikumbusha akasema, mchungaji, ni kweli kila wiki tulikuwa tunaomba tusife. Kila Jumapili tulikuwa na maombi maalum ya kuomba Mungu tunusuru na wiki hii tuvuke salama. Mwaka huu tuliishi namna hiyo. Mwaka hujapita, tuendelee. Wale watu wanaosafiri wasafiri kwa maelekezo. Ni sawa, mimi nitaombea safari, lakini usisafiri bila kushiriki. Ina maana ibada ikiisha, mchungaji ashirikishe wale wanaosafiri. Usipuuzie. Usipuuzie. Kwa sababu shetani naye yuko mavizioni. Ametukosa kote. Kipindi cha mwisho wa mwaka kinatembeaga na matamko. Kimetamkiwa matamko mengi kwamba kuna ajali. Na nimetoka kuwafundisha tu namna gani yale matamko yanatenda kazi. Wewe jivalishe bulletproof inayoitwa damu ya Yesu. Na nimewambia ni kwa kushiriki chakula cha Bwana. Na hizi ibada zote zilizo mbele yetu tushirikishe mchungaji zote, kuanzia tarehe 24, tarehe ngapi, zote ni ibada maalum za kipekee katika mwaka. Ndio ibada pekee tunasemaga Mungu tupe tena, maana ni hiyo moja. Jumapili hii ukikosa, kuna Jumapili ijayo. Na wewe jiandae. Maanisha, yani nakwambia kweli, maanisha. Haya. Ibada ya tarehe 31 tuwepo wote. Hawaelewi. Hawaelewi. Kwa malaika wa kanisa lililoko Kimara, andika. Tarehe 31 tuwepo wote, tarehe 1 tuwepo wote, isipokuwa Manunda. Kwa sababu hata siku za Yesu kulikuwa na Yuda. Unafikiri kuna kitu Yesu anasema kilikuwa kinaingia kwenye ule moyo? Yaani mtu anayemaanisha spirituality, basi shika maneno yangu. Tarehe 31 nye kimbieni kimbieni jamani, ikifika tarehe 1, tarehe 31 tuwepo, tarehe 1 tuwepo. Nini? Ni mahali maisha yetu ya kila siku yapo. Lazima tuwe na ibada ya kuyapanda maisha yetu. Isije ikawa juu ya madhabahu hata haupo. Haraha haiondoki. Haraha umesahau nini haraha? Ule mlimao. Haraha inaenda wapi? Eti haraha inaondoka? Jibu, haraha ya kwenu inaondoka? Iko hapo. Lakini majira huwa yakienda yameenda. Tarehe 31 ni majira ya kiroho. Tarehe 1 ni majira ya kiroho. Lazima tusimame nayo kufanya kitu juu ya madhabahu inayoyabeba maisha yetu. Imeeleweka hapo people? Ay, nyinyi mnaoimba vibaya, hamwimbi vibaya, mmerekebisha. Aya, twende.
Damu yako ina nguvu, Yesu.
Yes.
Damu yako ina nguvu, Yesu. Damu yako ina nguvu. Damu yako
Kanisa zima.
Damu yako,
Yako ina nguvu Yesu.
damu yako,
Damu yako ina nguvu.
damu yako,
Damu yako ina nguvu.
damu yako Yesu, Yesu, Yesu,
Damu yako ina Yesu.
Yesu, damu yako
Damu yako ina nguvu.
ina nguvu,
Damu yako ina nguvu.
ina nguvu,
Damu yako ina Yesu.
ina nguvu Yesu, damu yako inanena mema,
Damu yako inanena mema.
damu yako Yesu,
Damu yako inanena mema.
Yesu, damu yako
Damu yako inanena.
inanena,
Damu yako inanena.
inanena mema,
Damu yako inanena mema.
mema, damu yako
Damu yako inanena.
inanena mema,
Damu yako inanena.
inanena mema, Shekatarabasaya rabako.
Damu yako inanena mema.
Damu yako inanena mema,
Damu yako inanena.
inanena,
Damu yako inanena.
inanena mema,
Damu yako inanena mema.
inanena mema. Yesu, damu yako
Damu yako inanena.
inanena,
Damu yako inanena.
inanena.
Damu yako inanena mema.
Damu yako inatosha Yesu.
Damu yako
Inatosha Yesu.
damu yako
Damu yako inatosha.
inatosha,
Damu yako inatosha.
inatosha.
Damu yako inatosha.
Yesu,
Yesu.
Baba, damu yako
Damu yako inatosha.
inatosha,
Damu yako inatosha.
inatosha.
Damu yako inatosha.
Yesu, Baba,
Yesu.
Damu yako ya fidia Yesu.
mwambie tu Bwana, damu yako,
Damu
Damu yako ya fidia Yesu.
damu yako,
Damu yako ya fidia.
damu
Damu yako ya fidia.
ya fidia.
Damu yako ya fidia.
Yesu,
Yesu.
damu yako,
Damu yako ya fidia.
damu yako,
Damu yako ya fidia.
damu yako,
Damu yako ya fidia.
Yesu.
Yesu.
Eka mikono yako kifuani, fumba macho yako, tamka haya maneno kwa imani, kwa unyenyekevu na kwa shukurani mbele zake. Sema, wewe ni Mungu wangu, thamani ya maisha yangu ni ile damu yako iliyomwagika. Katika damu yako thamani ya uhai wangu, thamani ya maisha yangu, thamani yangu imefichwa katika damu yako. Mchana wa leo nainamisha kichwa changu mbele za uso wako, ninakisogelea kiti chako cha neema na rehema, maana ulikiweka kiwepo hicho kwa kuwa ulijua mchana wa leo Nitakisogelea nikihitaji neema yako na rehema, e Bwana, kwa kuwa mimi ni muhitaji, katika jina la Yesu. Asante kunisamehe dhambi. Asante kuwa tayari kunisamehe dhambi zangu zote, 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 zote nilizofanya mbele zako, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Asante kuwa tayari kunisamehe. Daudi mtumishi wako akasema, lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe, maana katikati ya miungu hakuna mwenye kusamehe dhambi. Yesu Mwokozi wangu, ukasema ili mpate kujua mwana wa Adamu ana haki ya kusamehe dhambi. Sante Bwana, isingalikuwa dhambi usingetoa uhai wako. Kwa ajili ya hiyo uliacha utukufu, uliacha enzi, uliacha uungu, uliacha heshima, uliacha ukuu, ukajishusha kwa kujinyenyekesha hata mauti ya msalaba, kufa ukiwa mtupu, uchi wa aibu. Ndivyo ilivyo kusibu na ndivyo ilivyojiri. Nikurudishie nini? Mimi ni mwenye dhambi, ni rehemu hata sasa, katika jina la Yesu. Sema asante kwa ajili ya damu yako, kwa kuwa katika hiyo unashughulika na misingi ya uovu, misingi ya uovu na uasi na hatia. Uovu, uasi, hatia, uovu, uasi, hatia. Sema e Bwana, ijapokuwa Mwamori alikuwa baba yangu, lakini kwa ajili ya damu ya Yesu vinasaba vya damu yangu vimebadilishwa kutoka Mwamori kwenda ukoo wa Daudi, shinani mwa Yese, kupitia damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema damu ya Yesu ipenye kwenye misingi hata iliyojengwa juu ya miamba. Sema damu ya Yesu ipenye kwa wingi, misingi ilipwe. Sema misingi ifidiwe. Sema miungu ilipwe. Sema kila sadaka ibatilishwe kwa kipimo sahihi kilicho kamili kwa damu ya Yesu. Simama tena, tamka haya maneno, sema: Ee Bwana Yesu, niangazie nuru za uso wako katika hatua kwa siku zilizobaki ndani ya mwaka huu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu, adui asije akanipiga usiku nilalapo au mchana niendapo, katika jina la Yesu. Damu yako inene mema kwa ajili yangu. Sema mwisho wa mwaka huu ukawe na wingi wa ushindi na wingi wa furaha, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pe Yesu makofi mengi, pe Yesu makofi mengi. Ongeza. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Mungu. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu aangazie nuru za uso wake wafadhili. Bwana wainulie uso wake awape amani.
Ikawe hivyo kwenu nyote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. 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 Tulia.